Na familia moja mjini Mombasa inaomboleza kifo cha mtoto wa miaka 13 akiwa ni Haitham Salim anayedaiwa kuzama baharini katika sehemu ya Madhubaha alipokuwa akijaribu kumwokoa mtu mwingine aliyekuwa akielea majini Alhamisi alasiri. Kwa mujibu wa familia yake, Haitham alikuwa akicheza mpira wa miguu karibu na ufuo wa bahari majira ya saa 9 alasiri alipogundua mtu akihangaika katika maji. Inadaiwa kuwa kijana huyo alijitosa baharini na kufanikiwa kumwokoa mhusika huyo, huku juhudi zake za uokoaji zikikumbwa na mawimbi makali yaliyomzidi nguvu na hata kumzamisha.
Hivi tunavyozungumza kuanzia saa 8 mpaka sasa hivi mwili haujapatikana.
Akizungumza katika eneo la tukio, babake Haitham Salimu Islam alisema alipokea simu iliyomkwaza.
Je, walio responsible ambao wanalipwa kwa ushuru wetu wamepigiwa simu na hawajafika mpaka dakika hii, tangu saa 8 mpaka sasa hivi.
Mtoto wangu anaitwa Haitham Salim, mimi ndo babake. Nilivyokuja hapa kuna watu tayari kwa kuna shughulika. Chifu ametusaidia, kuna mama wa mtaa ametusaidia, alhamdulillah. Wamepiga simu kwa kila njia, tukaambiwa usaidizi unakuja, usaidizi unakuja mpaka sasa. Kilichobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie mtoto tumpate.
Mimi nalia na Coast Guard kama mzazi. Mumefeli Coast Guard na tunalia na nyinyi na tunawakujia huko mulipo. Hii ni roho ya mtoto wetu. Mimi kama mama nalia kama mwenzangu.
Wallahi mumezembea na ni masikitiko makubwa na ni aibu kwa serikali ya Kenya hivi inavyotokea, hivi tunavyolalamika ni aibu kwenu.
Na uboreshaji wa